Zaidi ya wanafunzi 300,000 hawajaripoti shule za sekondari wiki ya pili baada ya wenzao kujiunga na kidato cha kwanza. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kuwa serikali imeanzisha kampeni ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi amejiunga na shule za upili.
Mungai anatembea na karatasi hii aliyochapisha taarifa yake baada ya kupata alama 378 katika mtihani wa KCPE mwaka jana. Mungai bado hajapata kujiunga na shule ya upili. Kisa na sababu ikiwa ni ukosefu wa karo. Barua ya shule aliyoitwa Butula, kaunti ya Busia, ikionyesha anapaswa kulipa karo ya shilingi 28,176 muhula huu wa kwanza. Hii ni pamoja na vifaa vingine vya shule.
Kule ameitwa shule, fees ya mwaka mzima ni shilingi 54,000. Na pia kuna baadhi ya vitu zinahitajika, mavazi, matandikio na vitu vingine ambavyo zinastahili atumie mahala pale shuleni. Mbali na hayo, kule ameitwa ni mbali.
Mungai ni miongoni mwa zaidi ya wanafunzi 300,000 ambao kulingana na Wizara ya Elimu bado hawajajiunga na shule za upili. Maisha ya uchochole na hali ngumu ya maisha ni baadhi ya sababu za idadi hii. Serikali kupitia Wizara ya Elimu imezindua mpango wa kuhakikisha kila mwanafunzi amejiunga na shule za upili. Kufikia sasa ni asilimia 86 pekee ya wanafunzi waliojiunga na masomo ya kidato cha kwanza, Pwani ikisalia nyuma kwa asilimia 56, na ujio wa Belio Kipsang ukitaka idara zote kuhakikisha zaidi ya wanafunzi 115,000 wamejiunga na shule za upili Pwani.
Working with our colleagues, and we are meeting tomorrow with all our colleagues in the Ministry of Interior so that we can all have a common strategy of making sure that our children are in school. Even today we are going to do a major mop-up with our colleagues in Ministry of Interior to ensure that all our children are in school.
Katika eneo la kati, takwimu za Wizara ya Elimu zinaashiria kuwa kaunti ya Kirinyaga inaongoza kwa idadi ya wale waliojiunga na shule za upili ikiwa na asilimia 94.44, huku kaunti ya Nyandarua ikiandikisha idadi ya chini, kwani wanafunzi asilimia 51.1 ndio wamejiunga na shule za sekondari. Aidha, serikali imewataka wadau wa elimu pamoja na wazazi kutoka shule zilizowafurisha walimu kuhakikisha usalama wa walimu umeafikiwa baada ya wizara kuwarejesha walimu katika shule hizo.
As much as the biggest component and the most critical person in learning process is a teacher, unless we support the environment for that teacher to deliver, it will be very difficult.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.